Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa katika Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, "Huyu ni ndugu yangu." Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, "Umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu."
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maandiko inasema anayelala na mke wa mtu ambaye anayefanya uzinzi amekuwa mufu, ni mtu aliyekufa, hana nyota, hana baraka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anayefanya uzinzi, aliyechukua pia mke wa mtu, maandiko inasema ya kwamba huyo mtu amekuwa mfu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amekuwa mfu. Anayelala na mume wa mtu amekuwa mfu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiendelea maandiko inasema ya kwamba na vita havitakoma katika maisha yake. Akamwambia wewe umekuwa mtu ambaye umekufa. Mtu aliyekufa hata ukampa pesa, hata umwambie mambo mazuri, haitakuwa mazuri ndani yake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Abimeleki anaambiwa wewe umekuwa mfu kwa sababu ya kuchukua mke wa wenyewe. Wewe umekuwa mfu kwa sababu ya kulala na mume wa wenyewe. Anayechukua mume wa mtu ama wa wanaume, anayechukua wanaume ama wanawake, mtu huyo hana nyota.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kila ambacho atakachokifanya kitakuwa kimekufa. Biashara, pesa, kila kitu kimekufa. Maandiko inasema na unywe maji ya kisima chako mwenyewe, basi maana imebarikiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anayechukua mume wa mtu, anayesanya wasichana za kufanya uzinzi, mtu huyo amekufa, hata akiwa ni mchungaji. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anayechukua kulala na wasichana ama wake, huyo mchungaji amekufa, nguvu za kiroho hana.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Watu wa Freemason wakitaka kumaliza mchungaji, wao wanatuma roho ya uzinzi kwake. Wakishatuma roho ya uzinzi, basi huyo mchungaji akishaanguka pap, basi nguvu za kiroho na masuala na Mungu yanakatika.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati mtu unapofanya uzinzi na mke ambaye si wako, hata ukiwa kijana, ukichukua huyu msichana huyu huyu, unakuwa mfu, hauna nyota. Hapo utang'ang'ana kufanya hii inakataa, unajaribu inakataa, unajaribu inakataa, unajaribu inakataa, maana umekufa kiroho, umekufa, nyota imekufa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Roho ya maendeleo inakufa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna mahali unasonga maisha yako, utakuwa mark time, kwenda mbele kurudi nyuma, unasonga mbele unarudi nyuma. Mungu akamwambia Abrahamu, akamwambia Abimeleki, wewe umekuwa mfu kwa sababu ya yule mwanamke. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Umekuwa mfu kwa sababu ya uzinzi. Mungu ana mpango mwema na sisi wanadamu. Mungu alituumba ili tuwe waaminifu mbele zake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini ukisema uchukua ni mimi nachukua tu huyu mume kwa sababu aninunulie shamba, wewe ni mfu. Mimi nachukua tu mume kwa sababu anilipie rent, wewe ni mfu. Mimi nachukua tu mwanamke kwa sababu mwanamke wangu ananisumbua, wewe ni mfu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati unaamua kuoleka kwa huyo mume ni kwa sababu hakusaidii, basi umeuza nyota yako. Wakati Yusufu anaambiwa na Potifa ya kwamba lala na mimi, Yusufu alikataa. Lakini Yusufu angekutana na Potifa kimwili, basi hangekuja kukuwa deputy president, kwa sababu yule mwanamke nia ilikuwa ni ailale na yeye aiondoe ile nyota.
Oh, Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Wakati unaona mwanaume amekuja kuambia kwamba uwe mpango wangu wa pili, uwe sijui nini, huyo mwanaume yeye jua ametumwa na Ibilisi ili amejua mipango zako. Unapokutana na yeye, basi ameichukua nyota yako ya maendeleo, anaipindua nyota ya maendeleo, anakuacha kuwa mtu wa kuombaomba, anakunyang'anya nyota, maana huwa wanaona.
Yes. Oh, yes. Amen. Oh, Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Ibilisi anajua mipango zako. Ibilisi anajua ni wapi unaenda, kwa sababu atahakikisha uweze kuchafuka katika uzinzi, ndio Mungu aondoe macho yake kwako. Wakati unaomba, Mungu anakuona kuwa mchafu, maana ushafanya uzinzi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yusufu angekubali kukutana na huyo Potifa kimwili, kwa sababu Kwa sababu apewe shamba, kwa sababu anunuliwe gari. Angekubali basi, lisha angepewa, lakini nyota yake ya kuokoa familia yao haingetokea kwa sababu amechafua nyota yake. Uzinzi inachafua nyota, uzinzi inachafua maendeleo, uzinzi inaharibu maendeleo, uzinzi inaharibu maono, uzinzi inaharibu mipango zako, uzinzi inaleta machozi, uzinzi inakurudisha nyuma, uzinzi ni rejection, uzinzi umeleta uadui na Mungu. Patia mtu high five, patia mtu high five. Wapi makofi ya Yesu? Yesu, Yesu amekuwa baraka. Mwambie Yesu, nisaidie niwe mtakatifu.
Yesu nisaidie niwe mtakatifu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usije ukadanganywa utanunuliwa shamba kwa sababu ya mwanaume. Usije ukadanganywa ya kwamba utajengewa nyumba. Hakuna nyumba nzuri, ni nyota yako anataka kuipokonya.
Oh yes.
Hakuache mtu wa kuombaomba, hakuache mtu wa kusaidiwa.
Oh yes. Oh yes.
Tunaishi kusaidiwa ni kwa sababu tuliweza kufanya uzinzi ndio tupate chakula. Tuliweza kufanya uzinzi, vitu ambavyo tuko ndani za uzinzi. Ikiwa unalipiwa nyumba, hiyo ni ya uzinzi. Ikiwa ulinunuliwa gari, ni ya uzinzi. Ikiwa ulinunuliwa gari na mtu ambaye si mume wako, kama ulikula pesa zake, wewe ni mzinzi. Nyota yako imefungwa, Mungu hakuoni tena, amekugeuzia kisogo. Unapomwita hakuoni, maana anakuona kuwa mzinzi. Aliyekudanganya huyo anaenda mbele za Mungu saa kila siku. Patia mtu high five, mwambie natamani ubadilike.
Natamani ubadilike. Amen.
Uzinzi ni umasikini.
Amen.
Uzinzi ni umasikini. Usije ukadanganywa na mwanaume yeyote ama na mwanamke yeyote ukiwa mtumishi. Wewe mwanangu, usidanganywe na mume wa mtu wala mke wa mtu wala kisichana chochote. Ni kwa sababu jua ya kwamba amejua unachokitaka, anakuja kuchafua nyota yako ili akuharibie nyota, ili uzidi kukuwa mke wa pili, ili uzidi kukuwa mjakazi. Wewe linda nyota yako, wewe linda nyota yako, hata kama unapitia mateso, hata kama watoto wako wana chakula, isikusumbue, maana ni wakati wa urejesho. Maana Mungu anaenda kusumbua mtu, anaenda kumtoa Agari ili wewe ukae na amani kwa ndoa yako, anaenda kumtoa Agari ili ukae kwa amani. Ni masaa Mungu anaenda kuleta urejesho. Usiuze nyota yako kwa sababu ya mkate, usiuze nyota yako ni kwa sababu ya mali ya dunia, usiuze nyota yako kwa sababu ya mwanaume mwenye ako na gari, usiuze nyota yako kwa sababu ya mambo mazuri. Heri kuwa na Yesu kuliko chochote. Sema yes.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nikianza huduma yangu, Bwana Yesu atukuzwe, sikukuwa nimeelewa haya maneno.
Amen.
Shetani alichafua nyota yangu kwa uzinzi. Patia mtu high five.
Oh yes.
Patia mtu pasta anahubiri amana kijua, anahubiri kitu amekipitia.
Amen. Oh yes.
Kwa hivyo mwanangu, sikiza, nitakuongezea miaka ya uzima na miaka ya amani na miaka ya furaha pamoja na uzao wako.
Amen. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Uzinzi ni mbaya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Salamia mtu mwambie, natamani uachane na uzinzi ili nyota ianze kuangaza. Natamani uachane na mambo ambayo unafikiria kuhusu mwanaume akusaidie. Amtegemea mwanadamu amelaaniwa, amtegemea mwanadamu amelaaniwa. Ambie wachana mipango za kando, mume wako anarudi sasa hivi, na kama si leo ni pea mtu aseme yes. Patia mtu ambie mume wako anarudi, hata kama upendi, pokea.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Agari, masaa imefika, inafaa Sara mtoe kwa ndoa.
Amen. Amen.
Agari, masaa imefika, inatakikana Agari atolewe kwa hiyo ndoa.
Amen. Oh yes.
Agari amefanya umelia machozi, Agari amefanya umedharauliwa.
Oh yes.
Walikudharau juu hauzai, walikudharau juu hauna maendeleo, walikudharau juu haufai, walikudharau juu hujui kuvaa, walikudharau juu hujui kuweka nywele nzuri, lakini leo neema inashuka.
Oh yes.
Oh yes.
Salamia mtu mwingine, mwambie Hagari anaondoka.
Agari anaondoka.
Mwambie masaa imefika, Hagari anaondoka.
Agari anaondoka.
Mwambie Penina anaondoka.
Agari anaondoka.
Mwambie Tuhubiri anaondoka.
Agari anaondoka katika jina la Yesu.
Huyo mjakazi anaondoka katika.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ukiona mtu asalamii mtu, jua ni mpango wa kando wa mtu, mwambie jikaze.
Yes. Amen. Jikaze tu.
Ukiona mtu anajifanya ako serious, jua yeye ni mpango wa kando wa mtu. Muulize, utakuwa mpango wa mtu mpaka lini?
Amen.
Unazeeka, sura inakuashiria, unadanganya wewe ni maid. Ati mtu haifai.
Yes.
Ukiona mtu anajifanya ako serious, mwambie utakuwa mpango wa kando wa mtu mpaka lini?
Hey.
Mwambie masaa inafika.
Amen.
Wakati leo kama si leo, ni sasa hivi, na kama si sasa hivi ni dakika hii.
Ni sasa hivi. Oh yes.
Maana Mungu amesema Hagari aondoke. Mungu amesema Hagari aondoke.
Amen. Aondoke.
Mungu amesema Hagari aondoke.
Aondoke katika jina la Yesu.
Mungu amesema Hagari aondoke.
Aondoke.
Mungu anasema Hagari aondoke na mtoto wake aondoke.
Aondoke. Aondoke katika jina la Yesu.
Haijalishi amezaa watoto 5, haijalishi ni watoto 20, haijalishi amezaa kwa hiyo ndoa, lakini masaa ya Mungu anasema Hagari aondoke.
Oh yes. Amen. Aondoke. Aondoke. Aondoke.
Haijalishi huenda ulikuwa unazaa vijana ukaambiwa hufai kwa hiyo ndoa kwa sababu unazaa wasichana peke yake, na wakasema wewe unazaa wasichana peke yake.
Aondoke. Yes. Aondoke.
Haijalishi hata kama Hagari amezaa kijana, masaa imefika Hagari aondoke.
Oh yes. Aondoke katika jina la Yesu. Amen.
Ukiona mtu anakasirika, mwambie Mungu amesema Hagari uondoke, ni mjakazi.
Agari aondoke.
Hagari aondoke, maana ni mjakazi.
Aondoke.
Kwa lugha ya huku Nairobi anaitwa auntie, anaitwa auntie.
Maid. Auntie.
Nairobi ukisikia auntie, auntie ni maid. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Auntie, ambia auntie utaondoka sasa.
Auntie utaondoka.
Auntie utaondoka sasa. Mwambie auntie utaondoka sasa.
Ondoka.
Hata kama upendi hicho kiti nimekiombea kuanzia juzi, kitakuinua, kitakutoa hiyo roho.
Oh yes. Katika jina la Yesu.
Hata kama upendi ardhi nimeiombea kwa jina la Yesu wa Nazareti, maana masaa imefika.
Aondoke katika jina la Yesu. Aondoke. Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hagari anafanya watu wanateseka.
Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tusome haya maandiko tena, kitabu cha Mwanzo 20 kumi na